As-sahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in walivyotembea na Uislamu wameonewa ajabu na wasokuwa Waislamu. Wewe mwangalie yule mmoja aliyokuja wakati wa Sayyidina Umar ibn al-Khattab alipokuwa khalifa, amekuja kuja kumwangalia huyo Umar, yuwatisha, ametawala kila sehemu, jeshi la futahi huku likifutahi kule. Man huwa Umar? Ni nani jamani Umari hunu? Akatuma aje angalau amshuhudie Umar, aje amsalimie, atoe salamu zake. Akija amtefuta, uko wapi Umar? Apelekwa kwa Umar alipo. Akifika ampata mtu amelala chini ya mti. Khalifa wa Waislamu amelala chini ya mti. Akamwangalia akauliza, ahadha Umar? Jamani, huu ndio Umari, khalifa wa Waislamu. Jamani, hunu ndiye Umari? Amba ndiye Saidina Umar. Ashazoea kwamba labda nitampata kwenye majumba ya hali ya juu, amekaa pengine kiti chake hakuna anayekalia, kiti chake kuna milango 7 sijui 8 ambayo kwamba mpaka umuone bosi. Ushazoea namna hiyo. Kwa hiyo huwezi kumuona bosi wewe. Kumuona bosi mpaka baada ya milango 5 6 ipite ndio mpate bosi. Sio. Aja ampata Umar amelala chini. Asema ahadha Umar? Asiyekuwa Muislamu auliza, hunu ndiye Umari jamani? Amba naam, ndiye Umari, hunu ndiye Umar ambaye ni khalifa wa Waislamu, ndiye huno, ambaye ndiye huno. Basi kitu kilichomtoka moja kwa moja akamwambia, laqad hakamta faadalta faaminta fanimta. Umari, laqad hakamta faadalta, wallahi Umar umehukumu, umehukumu Umar, kisha ukafanya uadilifu katika hukumu yako. Faaminta, ukawa mwaminifu katika ile hukumu, kuiamua ile kesi ukawa mwaminifu. Fanimta, ukalala hapo. Lakini wewe usingekuwa mwaminifu usingelala hapa. Hivi sasa mimi nitakupa mfano mdogo. Mzee wa mtaa hawezi kulala hapa nje. Hapa nje hapa barabarani alale tu hivi, haiwezekani, ni ngumu. Pengine maskini amekosana na huyu, pengine amekosana na ule. Ni mfano, si mzee wa mtaa bwana, ni mfano tu, mifano yetu tulivyo yani. Huwezi wewe ikiwa ni bosi fulani ama una cheo fulani uje ulale tu hapa, ni ngumu. Kwa sababu pengine umekwenda vibaya na mtu fulani na mwenzio pengine hukutafuta, ukilala ndio umekwenda, aje akushike wewe ulinionea siku. Huwezi ujiaminishe mwenyewe, huna imani ya kulala tu sehemu hivi. Lakini Sayyidina Umar amelala, amwambia wewe mpaka ulipolala chini ya mti ikawa una amani, huulizwi. Laqad hakamta fa'adalta.